Movie yetu inaanza na binti mmoja anayejulikana kwa jina la Noah. Na siku hiyo Noah alikuwa anapanga vitu vyake kwa sababu yeye pamoja na familia yake walikuwa wanahama kutoka Florida kwenda London, yeye pamoja na mama yake. Na huku anakoenda mama yake alikuwa anaenda kuolewa na mwanaume mwenye pesa nyingi kwelikweli, na alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa. Lakini upande wa Noah, yeye alikuwa hafurahii kabisa kwamba wanahama wanaenda London kwa sababu kadhaa alizokuwa nazo. Alikuwa anaenda mbali na kumwacha rafiki yake, lakini pia na kumwacha boyfriend wake ambaye alikuwa anaitwa Dani. Na ikabidi tu amwombe Dani kwamba wajaribu kufanya long distance, mambo ya mapenzi ya mbali. Wakiwa njiani wanaelekea London, Noah akawa amepewa taarifa na mama yake kwamba kuna step bro wake kule, yani baba yake wa kambo ana mtoto mwingine wa kiume. Jambo hilo Noah hakulifurahia hata hivyo. Sasa baada ya kufika nyumbani kwao huko London, kwenye bonge la mjengo si mchezo, wakawa wamepokelewa pale na baba yake wa kambo Bwana William. Na Bwana William ndiye mume mpya wa mama yake na binti yetu bwana. Bwana William aliwakaribisha kwa furaha sana, lakini akawaintroduce kwa Bwana Martin. Martin ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa pale nyumbani kwao. Sasa Noah akawa ana explore na kuangalia ili jumba lao la kifahari kweli kweli. Akawa ameenda mpaka kwenye parking. Parking ilikuwa imejaa mapila, yani magari ya thamani kweli kweli, ma Range Rover, mabugatti. Na alivyoenda chumbani kwake alishangaa kweli kweli kuona chumba chake ni kizuri kupita maelezo. Lakini akati anaangalia angalia kwa mbali akawa amemuona step bro wake, yani kaka yake wa kambo ambaye alikuwa anaitwa Nicky. Na alimuona Nicky akiwa anaogelea kwenye pool kwa mara yake ya kwanza, hawajawahi kuonana hao wawili. Na muda ule mama yake akawa ameingia chumbani na kumpa maelekezo na rules, yani sheria za pale nyumbani. Yani palikuwa na sheria ngumu kidogo pia pale nyumbani kwao. Baadaye Noah akawa ametoka chumbani kwake na kwenda jikoni. Ili amefungua friji, Nicky akatokea nyuma ya friji. Noah akashtuka kweli kweli. Na tension ikapanda pale bwana. Wakaanza kumaindiana kwa namna fulani, na Noah analalamika kwa nini wanaishi nyumba moja. Lakini Nicky yeye akamwambia, wewe umezoea maisha ya mjini sana wewe. Lakini mazungumzo yao yakakatishwa pale. Muda huo rafiki yake na Nicky anaitwa Giles akawa ameingia pale ndani. Jioni ile ile bila kupoa bwana. Familia ikawa inapiga miwalo, yani wanapendeza kwa ajili ya kwenda kwenye sherehe iliyoandaliwa na kampuni ya Bwana William, yani ya babake mpya, baba wa kambo bwana. Sasa bwana, akati wanatoka pale, Nicky akamzingua Noah na kumwambia kwamba yeye sio mtu wa style, yani Noah hajavaa kwa kufuata style. Baadaye wakawa wametoka moja kwa moja mpaka kwenye event, na tunamuona Nicky yeye akiwa ni mtu wa totos, kuna demu anacheza naye pale, wana enjoy kweli kweli. Lakini Giles rafiki yake na Nicky akamfuata Noah ambaye ni dada wa rafiki yake. Sasa akamwambia kwamba usimuone Nicky pale. Nicky sio kwamba tu mtoto wa kishua, lakini yeye pia ametengeneza utajiri wake. Baadaye kidogo Noah akawa amekutana na marafiki wa kaka yake Nicky. Na Nicky alikuwa na marafiki kadhaa pale. Sasa baada ya event, Nicky na Noah wakaamua kurudi nyumbani kwa kutumia Ferrari ya bwana Nicky. Sasa wakiwa ndani ya gari, Noah akawa anamuomba msamaha Nicky kwa yale ambayo ameyazungumza mara kadhaa. Baadaye akati wanaendelea na mazungumzo yao, ghafla bwana Noah akamwambia Nicky, wewe ni mtoto wa mama tu, umedekezwa sana. Oya, Nicky akamind, akasimamisha gari yake na kumshusha binti na kumwambia toka hapo. Yeye akainua chuma huyo bwana. Kwa bahati mbaya Noah simu yake ikawa imezima na chaji. Sasa ikabidi aanze kupiga mdogo mdogo bwana. Akati anatembea kuna gari ikaja ikasimama mbele yake. Dereva ile gari anaitwa Zack. Akamwambia, oya, Nicky amenituma nije nikuchukue twenzetu. Lakini Noah akamwambia Zack, usinipeleke nyumbani, twenzetu kwenye party. Kulikuwa kuna party maeneo ya town hivi. Sasa alipofika pale kwenye ile party, Noah akakutana na jamaa anaitwa Tom, na Tom akampa kinywaji pale Noah. Noah asijue kwamba kwenye kile kinywaji jamaa alimiminia vidawa vya kulevya kidogo. Sasa bwana, akiwa hapo kwenye hiyo party, ghafla Noah akamwona Nicky kaka yake akiwa anacheza ameshikiliwa na wanawake wawili kudadadeki. Wamevaa vichupi tu hapo. Kakamfuata tena bwana, kakamwagia kinywaji. Wakaanza kubishana pale. Akati wanabishana, ghafla Noah akapata kizunguzungu bwana. Sasa ile anajisikia kizunguzungu, bahati nzuri Nicky akawa amemuona, akamfuata. Noah akamwambia Nicky kwamba Tom ameniwekea madawa kwenye kinywaji changu alichonipa. Nicky akawa amemind kweli kweli. Akamind, kwa nini unamfanyia hivi dada yangu?
Akamfuata bwana jamaa na kwenda kumtandika bonge la mgumi na akamtia adabu kweli kweli. Baadaye wakaondoka moja kwa moja mpaka nyumbani. Walipofika nyumbani, Nicky akamchukua Noah na kumpeleka kitandani, akamlaza kitandani kwake, na mwilini mwake binti kulikuwa kuna makovu makovu, inaonekana ashawahi kuumia hapo awali. Sasa ilipofika asubuhi, Nicky akamfuata Noah jikoni na kumuuliza kwamba vipi, unaendeleaje? Noah bado alikuwa na hasira, akamtishia na kumwambia kwamba nitamwambia William baba yako kila kitu ambacho umekuwa unafanya. Sasa baada ya pale tunamuona Noah akiwa amechill zake, akawa anaingia mtandaoni na kuanza kumfuatilia Nicky bwana. Anamwangalia kwenye Instagram sijui wapi na wapi na kwingineko. Na hapo kama amejua kwamba jamaa ana demu bwana. Baadaye Noah akaamua kutoka na kwenda chumbani kwa Nicky. Akaanza kuangalia vitu vya Nicky, mara anaangalia nguo zake, saa na vitu kama hivyo. At the same time Nicky naye akawa ametokea pale. Akamkamata binti akiwa anajaribu jaribu vitu vya bro pale. Noah akaona aibu bwana. Akakimbia na kumkabidhi nguo akasepa. Muda mfupi baadaye Noah akawa amepokea WhatsApp message, ametumiwa video na namba asiyoijua. Na kwenye ile video ilionyesha kabisa boyfriend wake Dani aliyemwacha Marekani akiwa anakumbatiana na rafiki yake yule best friend wake ambaye pia amemwacha Marekani. Noah alikasirika sana na muda huo akaamua kuondoka na Nicky. Wakawa wametoka pale nyumbani kwao na kwenda moja kwa moja mpaka sehemu ambako kulikuwa kunafanya mashindano ya magari. Kumbe bwana Noah alikuwa anajua sana kuhusu magari na mashindano yale ambayo sio ya halali, yale ya magari ndio yalikuwa mambo yake yani. Sasa akiwa kwenye yale mashindano kule akakutana na demu mmoja anaitwa Jenna. Noah akawa amemwambia Jenna kwamba baba yake mzazi yuko jela mpaka sasa. Kumbe bwana Noah baba yake alikuwa amekamatwa. Sasa Jenna akamwambia, shogangu, njoo tushiriki na sisi kwenye mashindano ya magari, na yalikuwa hayaruhusiwi, so ilikuwa ni illegal kufanya hizo shughuli za mashindano ya magari. Baadaye rafiki yake yule akamintroduce boyfriend wake Lo na kumwambia kwamba mimi na boyfriend wangu ni marafiki wa karibu sana na nani? Na Nicky kaka yako. Lakini at the same time Lo akasema kwamba yeye amekuwa ni mtu ambaye anachukua magari na kuendesha kwa spidi za ajabu kwenye maeneo ambayo polisi mara nyingi huwa wanawakimbiza. Sasa baadaye Nicky akawa amegundua kwamba Noah, yani ndugu yake wa kambo, amekuwa cheated na boyfriend wake bwana Dani. Sasa akamchukua Noah na kushikana mikono akamwambia njoo tupige picha. Ili akamtie wivu na yeye. Sasa baadaye Jenna yule rafiki yake na Noah aliyokutana hapo sasa akanamwambia kwamba Nicky ana mechi ya mashindano ya magari na mtu ambaye ni mtaalamu kweli kweli, bwana Roni, ambaye alikuwa ni hatari. Oya, kumbe huyu jamaa pia ametoka jela juzi tu hapa kwa makosa mbalimbali ambayo amekuwa akiyafanya mtaani. Na kila mtu alikuwa anajua kwamba Nicky hana chance hata kidogo ya kumshinda yule jamaa kwa sababu ya ubora aliokuwa nao. Bwana we, muda kidogo tu kabla ya mashindano kuanza, Nicky anakaribia kwenye gari yake, Noah akaingia kwenye gari bwana, chap, akawasha chuma, akaanza kushindana na jamaa bwana. Noah aliendesha ile chuma vibaya mno, kila mtu akawa anashangaa na kumshangaa Noah kwamba amejifunza wapi udem kuendesha ile gari. Na kwa bahati nzuri akawa amemshinda yule jamaa bwana. Yule aliyotoka jela juzi yule. Oya, lile jamaa yani Roni yule mjela jela akawa amekasirika kweli kweli. Akamfuata Noah na kuanza kummind. Nicky baada ya kuona vile akaenda kumgombelezea dada yake bwana. Vita ikapigwa pale vibaya mno. Baadaye polisi akawa ametokea pale, kila mmoja akakimbia na kusepa eneo la tukio. Sasa tunaona wakawa wamesharudi nyumbani, Noah pamoja na Nicky wakaanza kupiga story na kusema kwamba aise, kumbe mimi na wewe tuna vitu vingi sana in common. Baadaye tunamwona Noah akatoa ile picha aliyopiga na Nicky na kumtumia Dani boyfriend wake. Sasa ilipofika asubuhi wakati wanapata breakfast, Nicky akamwaga Noah na kusema kwamba anaenda kuonana na Madi. Madi ambaye ndo demu wake na nani? Na Nicky. Oya, Noah akapata wivu bwana kwamba jamaa anaenda kumwangalia demu mwingine. Huyu demu vipi? Huyu kaka yako wewe, acha upuuzi. Lakini baba yake na Nicky, Bwana William, akamwambia Noah, Noah, nenda na Nicky pamoja mkamchukue Madi. Kumbe bwana, walipofika kule Madi alikuwa ni mdogo wake na Nicky, sio hata mpenzi wake kama ambavyo Noah alikuwa amefikiria bwana. Na alipofika kule akamkuta mama yake Nicky. Kumbe mama yake Nicky na baba yake walikuwa wameachana. Na Nicky akawa anamwambia Noah kwamba mahusiano yake yeye Nicky pamoja na mama yake yako complicated, lakini mama yangu amekuwa mgumu sana kwangu, hanifurahii sana ambavyo mimi ninafanya. Lakini baada ya hapo Noah akamuuliza Nicky, niambie kuhusu girlfriend wako. Lakini Nicky akamwambia, huyo girlfriend ambaye nilikuwa nakwambia sio demu wangu, ni rafiki yangu tu, sio girlfriend wangu kama ambavyo nilisema hapo awali. Bwana, usiku ule wakiwa wako pamoja, Niki akamwambia Noah kwamba ana feel yuko in love na yeye. Oya, wakaanza kukaribiana nusu wapigane denda pale, lakini ghafla bwana Madi akawa ametokea, akawafanya waache ile michezo michafu walikuwa wanaifanya pale. Usiku ule wakawa wamelala pale pale nyumbani kwa mama yake, na ilipofika asubuhi wakawa wanajiandaa na kuondoka bwana. Mama yake na Niki akamwambia Niki, ukiingia tena kwenye magomvi gomvi nikasikia umepigana na mtu tena, sitokuruhusu kuja kumuona Madi, yani mdogo wake, hatoruhusiwa aje muone mdogo wake tena. Baadaye wakaondoka wakaingia kwenye chuma yao bwana. Maneno ya mama yake Niki yakawa yamemshtua sana, kwa sababu kumbuka walishazinguana na Roni kwa kile kilichotokea usiku wa mashindano ya gari pale. Ugomvi haukuisha mpaka polisi walivyoingilia. Sasa ile ngumi haiishi mpaka iishe. Sasa walipofika nyumbani kuna jambo la ajabu lilikuwa limefanyika. Oya, mama yake na Noah alikuwa amemkaribisha, amemwalika Dani kutoka Marekani kuja mpaka London na kumwambia kwamba amekuja atakaa hapa kwa siku kadhaa bwana. Kumbuka Noah hamkubali tena baada ya kuona ile picha jamaa akiwa anachumiana na rafiki yake. Dani akamwomba msamaha kwa kumcheat. Akamwambia naomba unisamehe sana mpenzi wangu, lakini Noah aligoma kabisa kumsamehe, lakini alimruhusu kukaa siku hizo mbili tatu ambazo mama yake amemwambia bwana Dani akae pale. Sasa ilipokuwa asubuhi wakati wanapata breakfast, Dani akaomba watoke out yeye na Noah, lakini muda huo Niki akawa ametokea pale. Dani akajitambulisha kwa Niki, lakini Niki akampotezea bwana. Sasa Dani hapo ndo akawa amegundua kwamba Niki ndo yule jamaa ambaye Noah alimtumia picha wakiwa wameshikana mke mahaba, na kujua kwamba kumbe ni kaka yake, na alizituma zile picha kwa ajili tu ya kulipa kisasi kwa sababu ya hiyo tension ambayo ilikuwa kati ya hao wanaume wawili hapa. Sasa baada ya pale Noah akamfuata Niki chumbani kwake bwana. Akamwambia Niki, tafadhali naomba umuondoe Dani. Sasa baada ya pale Niki akatoka na kwenda kuonana na Dani, akampa hela na kumwambia tafadhali naomba uondoke nyumbani kwetu, shika pesa hii hapa. Dani akakubali akasepa bwana. Sasa usiku ule ilikuwa ndo siku ya vita ni vita mula, kwa sababu walikuwa hawajamaliza kupigana kati ya Roni pamoja na Niki. Sasa wakawa wanapigana pale bwana. Noah ile kuangalia kaka yake anavyopigwa akashindwa kuvumilia bwana, akageuka na kuondoka. Sasa Niki alivyoona Noah ameondoka, naye akakubali kusarenda, akageuka na kumfuata Niki bwana. Lakini Roni hakutaka kukubali kumwacha huyu kijana bwana. Akampokonya funguo zake za gari, akachukua chuma, akasepa. Sasa asubuhi inayofuata ilikuwa ni birthday ya bwana Niki. Wakasherehekea pale kidogo nini, na baadaye wakiwa kwenye swimming pool, Niki akamwambia Noah kwamba Noah, jana nilikubali kupigwa kwa sababu yako. Nisingekubali wewe uondoke peke yako wakati mimi nipo, na ndio maana nikakufuata nikaacha kupigana. Sasa wakiwa pale kwenye maji bwana, wakawa intimate pale. Si unajua tena mambo ya kwenye swimming pool. Ukimwaga mayonnaise kwenye swimming pool zinaenda na maji. Unakuwa umemwaga watoto kwenye maji. Oya, kabla hajafika mbali, mama yake Noah akawa ametokea eneo lile, akawa amewaharibia pale bwana. Baadaye Niki akawa ametoka pale na Noah amebaki peke yake. Akaanza kufikiria na kuona kwamba mbona kila siku inavyozidi kwenda mbele ndivyo ambavyo anamwangukia kabisa Niki. Yaani binti amezama penzini na kaka yake. Sasa siku ile baadaye mchana, Noah akapewa zawadi nzuri sana na Niki. Zawadi yenyewe ni kwenda kwenye barabara zile za mashindano ya magari na kukodi magari ya mashindano, alafu wao wawili washindane bwana. Sasa akati wanarudi nyumbani wakawa wamekutana na Roni bwana. Roni akataka kuwatandika tena, lakini kwa bahati nzuri wakawa wamefanikiwa na kuondoka eneo la tukio bwana. Na Niki akamwambia Noah kwamba hichi kilichotokea hatutaki kumwambia mtu mwingine yeyote, hakuna anayetakiwa kujua hili jambo. Sasa siku kadhaa baadaye marafiki zake na Niki wakawa wamesafiri mpaka sehemu moja kunaitwa Ibiza kwa ajili ya kwenda kusherehekea mwendelezo wa birthday ya bwana Niki. Sasa wakiwa kule, Jenna pamoja na Lon wakawa na wasiwasi kwamba Niki na Noah wanabanguana bwana. Sasa usiku ule wakawa wameenda club huko Ibiza huko. Akati wana enjoy sasa, ghafla bwana kuna lijamaa likawa linamsogelea na kuanza kumbambia Noah. Niki alivyoona akaenda pale kwa speed, oya, akamtandika bonge la ngumi. Sasa baada ya kuona vile, Noah akamind kwamba oya, vipi mbona unafanya hivyo rafiki yangu? Na kuna kitu ambacho akawa amekikumbuka kishawahi kumtokea hapo awali Noah akiwa mdogo. Sasa kwa sababu ya hilo akaamua kujidistance, awe mbali kabisa na Niki, hataki mahusiano na Niki tena. Yaani akawa anampotezea, hataki hata kuongea naye. Siku moja wakawa wameenda kwenye party, yani Noah pamoja na yule rafiki yake mpya aliyekutana naye Jenna. Lakini kwenye ile party Niki pamoja na marafiki zake nao wakawa wamekuja eneo la tukio. Sasa kwenye ile party pia ex girlfriend wa Niki alikuwepo, akawa na wivu kweli kweli baada ya kumuona Noah. Sasa akawa anataka kumzingua Noah, Noah akakimbia na kuingia kwenye chumba kimoja akajifungia kule. Na akiwa kule akawa amepata panic attack, yani akawa anapumua.
Yaani kuna vitu ambavyo vinaonekana alikuwa na trauma ambayo ilikuwa inamla kila siku. Sasa Niki akawa hajamuona Noah kwa muda mrefu, akaanza kumtafuta. Baadaye akaja akasikia sauti kwenye kile chumba, mtu akiwa analia mle ndani. Akawa amekimbia na kwenda kumbembeleza pale, na akamchukua na kwenda naye nyumbani. Sasa akiwa nyumbani akawa anaongea, anamuelezea Niki ni kitu gani kishawahi kumtokea kwenye maisha yake. Akamwambia akiwa mdogo yeye na mama yake wameteswa sana na baba yake, wamekuwa abused ile kinoma yani. Alikuwa anawapiga na vitu vingi sana vya ajabu alikuwa anawafanyia. Na walivyoenda mahakamani, baba yake na Noah akawa amekamatwa na kutiwa jela. Niki akambembeleza pale na kumcomfort na nini, na kuanzia usiku ule bondi yao ikawa ni balaa. Kijana akamchukua mtoto mzuri na kwenda kumwaga mayonnaise za kutosha mpaka filimbi ikawa inamuuma. Si mchezo. Siku moja Lon akawa amekuja nyumbani kwa kina Niki bwana, akiwa ameumizwa kweli kweli, na waliomuumiza ni walinzi wa pale nyumbani, kwa sababu jamaa alikuwa ameleta ugomvi pale. Sasa baba yake na Niki akamwambia kwamba wewe pamoja na Noah mtakuwa hamko salama hapa. Akawachukua na kuwapeleka hotelini kwa ajili ya kuwalinda bwana. Baadaye baba yake akawa anamhoji Niki kwa kile kilichokuwa kimetokea hapo awali. Lakini bwana, tunakuja kugundua polisi wanamwambia bwana Williams kwamba baba yake na Noah alishatoka jela na ndio amekuwa akimtumia Loni kufanya matukio yote na kutaka kugombana na hawa watoto. Sasa siku chache baadaye Roni akawa amemkuta Noah anaingia kwenye lift, akamdaka bwana, akamteka pale, na katika kumteka baba yake na Noah akawa ametokea bwana Travis, akawa amempigia simu bwana William na kumwambia kwamba nimemkamata ubinti, ninataka hela ili niweze kumwachia. Sasa bwana Niki akawa amekumbuka kitu kwamba gari ambayo ilipolwa na Roni ilikuwa ina tracker ndani yake. Akaanza kuitrack ile gari bwana na kujua location ya ile gari ilipo. Jamaa akaenda moja kwa moja peke yake mpaka kule eneo la tukio. Alipofika pale Roni akamwattack kweli kweli. Akati anaendelea kugombana yeye na Roni ili aweze kumsaidia Noah, ghafla Roni akamchoma Niki na kisu bwana. Lakini Noah akajitia nguvu, akaokota bomba na kumtandika bomba la kichwa mpaka Roni akaanguka na kuzimia. Lakini kumbe bwana Travis akawa amemchukua Noah binti yake na kumuingiza kwenye gari na kusepa naye bwana. Sasa Niki akaingia kwenye gari yake chap na kuanza kuwakimbiza. Lakini kumbe lile gari alikuwa anaendesha Noah mwenyewe, babake akiwa amemwekea pistol. Sasa Niki anawakimbiza kwa nyuma. Niki alikuwa anatembea spidi ya ajabu. Sasa Noah baada ya kuona vile kabidi ajigongeshe kwa Niki na wao wakapata ajali mbaya sana. Na uzuri polisi wakawa wamefika eneo la tukio haraka na wenyewe. Baba yake akawa amemkamata bado Noah na kumwekea bastola, lakini Noah kwa spidi ya ajabu akaflip baba yake na kukimbia, na polisi wakawa wamemtandika baba yake kabla mshua hajamuua binti bwana. Sasa siku kadhaa baadaye Noah akawa amepona kile kidonda chake. Wakiwa nje familia nzima upande wa pool kule, ghafla mvua ikaanza kunyesha. Noah na Niki wakarukia kwenye maji bwana, na kilichoendelea kwenye maji ni kumwaga mayonnaise, na Niki akatoa filimbi ile, Noah akaanza kuichezea bwana. Analamba filimbi. Hoya, si mchezo. Lakini mpaka filamu inaisha inaonyesha kwamba wazazi wa Niki na Noah walikuwa hawajui ni nini kinachoendelea kati ya watoto wao. Asante sana kwa kuendelea kuangalia filamu zetu kwenye chaneli yetu, na kama umefika mpaka hapa mwisho, hakikisha umelike video hii na usisahau kusubscribe. Oya, asante sana kwa upendo wenu.